Hearing. Nilikuwa nataka, okay, ni sawa. Angalia kwa jiwe lile ulilotolewa na kwa ile kware ambayo uliochimbwa. When inamaanisha kwa another meaning, another word is dark, kuchimbwa. Na Biblia inasema vizuri vizuri sana. This is the Lord who is speaking to us. Mungu mwenyewe ndiye anayetunenea, anatuambia sikilizeni nyinyi mnayofuata ama mnatafuta haki. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And who seek the Lord, wanayotafuta Mungu, nisikilizeni. Huyo ni Mungu anasema, si ati ni nabii Isaya anasema mwenyewe, lakini yeye ni chombo tu kinatumiwa ndiye aweze kunenea wale watu ambao wanatafuta haki. Bwana asifiwe. Mstari wa pili unasema anji, media people, kwamba look to Abraham your father, to Sarah who gave you birth. When I called him, and I blessed him and made him many. Pewa mfano kwa Abrahamu, mahali alipotokea huko aabudu miungu. Baba yake ndiye alikuwa anatengeneza miungu, anatengenezea na fulani, anawaambia haka ndiye kamiungu mtakuwa mnakaweka, haka ndiye mtakao kuabudu. That is where Abraham was taken from. Katika mahali ambayo yeye hakuwa anajua recognition ya Mungu aliye mbingu, Mungu aliye na uwezo, Mungu aliye na nguvu. Abrahamu akatolewa katika hiyo nyumba ya Tera, ndiye akaambiwa ya kwamba mimi nimetoa. Naye Biblia inatuambia ya kwamba sikilizeni nyinyi mnaotafuta haki kwa njia zote, na msikize vizuri ya kwamba angalia katika lile jiwe wewe ulilotolewa. We were taken to a rocks which were shapeless, ambayo sisi hatutumaini, ambayo sisi kujitoa, lakini ni kutolewa tulitolewa. Biblia inasema ya kwamba mahali tulitolewa, hebu rudi verse ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo, kwa sababu it was formless, hiyo mawe tukatengenezwa, tukasongwa, so that we can build a house. Hata kuja kutuchukua tukajenge, we can bring a shape to a building. Bwana asifiwe. Na inasema ya kwamba tulitolewa. Wengine wapendwa, hatukuwa na tumaini, wengine hata hatukuwa tunaweza kuongea mbele za watu, wengine hata hatukuwa tunajua ya kwamba kuna wokovu, lakini Biblia inasema ya kwamba tuangalie, take your mind back. Kwa mitaro. Wengine tulikuwa tunatolewa katika nyumba za makahaba. Oh, hatungeweza. Hebu angalia your life back there, how it was. Mahali ulikuwa unaona ya kwamba wewe ndiye unajua kwamba sana katika maisha hiyo. Yesu akakwambia mimi ndiye mwanaume kuliko wanaume wote, na akakuja akakutoa huko. Ndiye sababu Biblia inatuambia listen, sikiliza wewe unayotafuta haki. There are three acts of righteousness: kuomba, kufunga na kusaidia wasiojiweza. Those are the three acts of righteousness. Na ukitaka kufuatilia haki, you have to have them so that you acquire. Bwana asifiwe. Ndiye sasa unaambiwa kwamba wewe unataka, unapasuu, husimami hapo, let righteousness get me. No, wewe Tafuta. Biblia inasema ya kwamba sikiliza. Na ikikwambia sikiliza, inakurudisha ya kwamba kumbuka mahali uliotolewa. Wengine hata hatukuwa tunajua kuvaa, hata kutembea kwa watu hatukuwa watu wanaweza jipresent mbele ya watu. Hatukuwa na tumaini hata yoyote katika maisha, hata mwelekeo kuomba hatukuwa tunaomba. Tulikuwa tukienda kuomba, unaomba tu dakika 2, unauliza haya mambo mengine yote nitakuwa natoa wapi wana wa? But the Holy Spirit came na ukaanza kusongwa, na ndiye sasa ukaweze kutengeneza nyumba ambayo inaweza kubeba Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndiye sababu nimesema ya kwamba kazi njema sisi tuliofanyiwa ndiye tufike mahali tumefika. Mahali nimefika ni mkono wa nani umenibe? Wa Bwana. Halo? Sio nguvu zangu ama jitahidi, lakini mkono wa Bwana. Na kunichimba pale sio mimi. Sio mimi sasa, ni yeye. Yeye ndiye aliweza kunichimba. Ndiye akaweza, kwa sababu the formless stones hazina mwelekeo, haziwezi jenga nyumba. Lazima zichongwe, lazima ziletwe nje, ndiye ziweze kutoka mahali kwa shimo, ndiye ziweze kuonekana ya kwamba zimejenga mjengo wa kifahari. Hii nyumba imejengwa na mawe, na haya mawe haikuwa hapa, ilitolewa mahali mbali na ikachimbwa, ndiye iweze kutengeneza nyumba inaweza accumulate watu, na ndio uweze kujengeka mjengo, unaweza shikilia Roho Mtakatifu.
Uweze kutengeneza nyumba inaweza accumulate watu, nawe ndio uweze kujengeka shikilia Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Bwana
Ndiye sababu ninasema ya kwamba sisi wenyewe ni kazi tulifanyiwa, sio sisi, hapana, ni uwezo wa Mungu na nguvu zake. Bwana asifiwe. Ndiye sababu unaona tunapewa mfano na Abrahamu. Abrahamu tunaambiwa vizuri sana, yeye mwenyewe akafanyika wa mataifa. Yeye mwenyewe hata siku ya leo tunasema baba wa imani, kwa sababu yeye alitolewa mahali hangeweza kujitoa. Alitolewa mahali ambao kulikuwa kunaabudiwa miungu. Alitolewa mahali hata alikuwa na experience ya kusonga hizo miungu, na Mungu akamtoa, akamfanya somebody who can be formed.
ya kusonga Mungu akamtoa who can
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the book of Isaiah 5, Biblia inasema nini? Hapana. Ephesians 2.
Ephesians
Chapter 2.
chapter 2.
Chapter 2. Take us there. Take us there, take us there. Tupeleke hapo. Haraka haraka. Ephesians. Okay. As for you, you were dead in your transgressions and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world and of the ruler of the kingdom. Bwana asifiwe. Tulikuwa kwa tabia zetu hatungeweza. Ile makosa tulikuwa tunafanya hatungeweza. Na kwa sababu tulikuwa tuna, hebu angalia kwanza pale inasema and of the ruler of the kingdom of the air. Yaani kuna mafalme wa hewa. Yeah? Kiswahili inasema anga. Nani wana Kiswahili inasema anga? Wa angani. Ndiye anaitangwa King of Persia, who prevented Daniel's prayers, ambaye anatuteka juu kule. Hebu ongeza hizo namba, the person who is there. Hapana, mahali tulikuwa, where we were in NIV. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hatungeweza wapendwa sisi kujitoa kule. The spirit who is now at work in those who are disobedient. Kwa roho ambayo yule ambaye unajua katika maisha haya tumetekwa, yani watu ambao hawajaokoka wameshikwa hivi na roho ambaye hawezi toka hapo, na hiyo spirit inakujenga, inakuingia. Kama ni kutusi, unasikia kutusi mpaka upige mtu. Hiyo spirit inakuingia mpaka unasikia kwenda kuimba. Hiyo spirit inakuingia mpaka unasikia kama hujafanya usharati, unasikia utoshereki. Hiyo spirit kama hujafanya masengenyo, unasikia you are uncomfortable.
Ya kwamba ndiye ilikuwa inatutawala ya disobedient, na inakaanga huku angani, inakuanga controlled by that kingdom in order ije inakushika ndiye hata wewe ushindwe. Na ndiye sababu unaonaga tunapiganaga na maroho yaliyo huko angani, na at the end of the day unakuta tunayaweza kwa sababu sisi tulikubali kukombolewa. Na that is why if you are not in spirit, hata ukiomba utaomba dakika mbili. That is why I said prayer is one act of righteousness. Na kama hutaweza kuomba, hakika hii anga, yale mapepo yako huku hutayaweza. Kwa sababu haya wewe sio mtu, sio wewe ni mtu unaonekana, na hii ni invisible. Na the Bible says Lucifer came to the world with one third of the angels. Na wa malaika wanakuanga upepo. Na he is the one because Corinthians calls him God of this world. Kwa sababu anatawala na anatushika mateka kwa sababu nasi hatujijui. Lakini tunaambiwa ya kwamba kwa sababu tulikombolewa na tukaletwa kwake, lazima tukubali Roho Mtakatifu atawale ndani yetu, ndiye tuweze kushika katika ulimwengu wa hewani. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. All of us also lived among them at one time, gratifying the craving of our flesh and following its desire. Huu mwili wapendwa ndiye unatupeleka mbaya, na ndiye sababu tunastahili tujue ya kwamba tumefanyiwa kazi na tukasongwa tukaletwa kwa Bwana. Na because we were in that time following the desires of flesh and desires of our body, tulikombolewa na damu yake Yesu ikatuleta kwake. Na ndiye sababu unaona hata sisi tunasemanga sisi wa dunia. Kwa sababu gani? Mahali tulitolewa. Haya mawe wakati ilikuja kujenga katika hii nyumba, sio ati haiko kwa mchanga, lakini it is not where it was. Ilitolewa na ikaletwa hapa ikiwa with another form, lakini kule ilikuwa haina onda, ilikuwa imekaa tu hivi. Lakini kwa sababu Mungu mwenye kuchonga mawe alikuwa na mpango, ndiye ikajenge. The same thing happened to us. Na ndiye sababu tunaambiwa tuangalie mahali tulitoka, kwa sababu ukiangalia huko unakuwa na humility. Ukiangalia mahali ulitoka na mahali umefika, unakumbuka ya kwamba hapa hata kama nimekosewa, I have to forgive. Ukiangalia hivyo mahali ulitoka, unasema kama ni si Mungu singekuwa nimefika hapa. Wapendwa, nina ushuhuda kutosha ya kwamba katika kila mtu hapa hakuna anaweza sema ya kwamba ni yeye amejifikisha. Anasema kama sio Mungu aki ningekufia barabarani. Mahali nimefika ningekuwa nimeweza. Lakini kwa sababu anakupenda, ndiye sababu anatembea pamoja na wewe. Ndiye sababu amesema kwa sababu nilikutoa na nikakuchimba kwa ile kwale, nitaenda mpaka nimalizane na wewe. Bwana asifiwe. Na ndiye sababu naona Abrahamu hakuachiwa njiani. Hata ingawa kulitokea changamoto ya yeye na Sara kukosa mtoto, waliendelea katika ndoa yao na hakuvunjika. Katika hii njia tunapoenda hatutakosa changamoto. Sitajaribu kuturudisha mahali tulikuwa. Haya mawe hata ujaribu kuyatoa hapa urudishe kwa ile kwale ilitoka, huwezi jua. Hata huwezi, lakini iko katika mjengo. The same thing to us. Mahali tulitoka hata tukijaribu, wapendwa, utapotelea njiani. Hutaweza kurudi kwa mahali ulikuwa. Kwa sababu wewe sio ulijitoa, Mungu mwenyewe ndiye alikutoa na akakuchonga kwa sababu ako na kitu juu yako anataka kukifanyia. Tuendelee kidogo. But because of this great love for us, God who is rich in mercy, huruma zake tu wapendwa, ndiye zimetufikisha mahali tumefika. Kama sio rehema yake, kama sio upendo wake, kama sio kutufikiria mema, wapendwa, hatungetoka pale. Tungekuwa watu wanapotea katika ulimwengu, hata wengine tungekuwa kaburi. Hayae, wengine tungekuwa tumezikwa, tumesahaulika. Wengine tungekuwa ya kwamba hata hatuwezi kuja katika ibada. Unajikuta katika mambo yote ya kidunia wewe umeshikamana.
He made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. Akatufanya pamoja na Kristo hata kama tulikuwa tumekufa, hatukuwa uhai. Unajua wengine wanafikirianga tukiongea mambo ya kukufa ni kukufa huu mwili. Hapana, your spirit was not alive. Haikuwa inashika mambo ambayo inastahili kushikwa. Na that is why tulikuwa tumekufa. Na ndiye sababu unaonanga katika mambo ile naongeanga mambo ya baptism, kubatizwa. Baptism lazima ubatizwe ufe na Kristo na ufufuke na yeye. Ushikamane. Ndiye na wewe uweze kufatana na yale mambo yeye alianzia. Because before he started his ministry, he was baptized. Na akashika mambo ya ubatizo kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kila jambo. Bwana asifiwe. It is by grace you have been saved. Si kwa matendo. Unajua Biblia inasemanga ya kwamba utakatifu wa kuzaliwa ni kama nguo imerarukararuka. Hivyo ndivyo inavyosema kwenye Isaya. Mwingine anasemanga mimi hata sitendi dhambi, mimi nakuanga mzuri, mimi nakuanga poa. Hata mambo mengine unaweza fanya wewe umeokoka, mimi niko mbele zako. Lakini Biblia inasema aje in the book of Isaiah ya kwamba hiyo ya kuzaliwa naye, huo utakatifu unajiona uko nao, hiyo ni kama nguo imerarukararuka mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Twende the next verse. Nataka tufike mpaka 7. And God raised us up with Christ and seated us with him in the heavenly realm in Christ Jesus. Wapendwa, kuna mahali tumewekwa. Hata shetani ajaribu hata tufikia. Na vile nimeona nyakati tunaishi wapendwa, hatutaishi hivyo. Hatutaishi hivyo. Kwa sababu shetani mahali amefika, amesukuma kanisa mpaka sasa kanisa limefika mwisho. Kwa madhabahu shetani ameweka mpaka madhabahu zake kanisani. We have to change the tactics. Bwana asifiwe. Tuko na mwanajeshi pale ambaye anaitwa Elda Gasoka. Anajuanga adui akija lazima utafute njia nyingine mbinu. Ama sio Elda? Ndiye uweze kumaliza. Shetani amejua mbinu zetu. Hata mbinu za maombi we have to change wapendwa. We have to change the tactics of attacking him. Of the battle. Kwa sababu sasa nyakati tumefika, hata madhabahu amepanda kanisani. Na amepanda kanisani kwa sababu anataka kutumaliza. We have to change in order to finish him. Kwa sababu sio kwa nguvu zetu ama uweza, lakini kwa sababu Yesu mwenyewe alitukufia msalabani. Bwana asifiwe. In order that in the coming ages he might show the incomparable riches of his grace. This is Jesus, expressed in his kindness to us in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Kama sio kifo cha Yesu wapendwa, mahali tumefika hatungefika. Yesu alitukomboa na akatutoa huko na akatuleta katika ufalme huu, akijua ya kwamba tutashika mjengo ambayo ni wa kitofauti. Hebu tuende namba 20. Kuna mahali nataka tumalizie katika jina la Yesu. Media people, number 20. Hebu enda 19. Consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also members of his household. Number 20. Built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. 21. Yesu ndiye cornerstone. Kwa sababu kuna mahali tunastahili tujengeke. Na tutajengeka kwa nini? In him the whole building is joined together. The whole building is joined together with Jesus. He is the cornerstone. Ukiangalia unalenga naye. Ukiangalia unaweka kafiro na hiyo. Kwa sababu at the end of the day hiyo nyumba inatakikana ilengeke na yeye. Ndiye foundation ni yeye, na yeye ndiye cornerstone. Joined together and raises to become a holy temple in the Lord. 22. And in him you two are being built together to become a dwelling in which God lives by his. Mahali Roho atakayekaa, mahali Roho ambaye atakayekuwa na kuzungumzia, mahali Roho atakuwa anafanya mambo.
Lakini mpendwa, usipofanya hivyo, kama vile tuliona, roho huu wa angani atakushinda. Lakini huyu anajengewa. Yesu Kristo akiwa cornerstone, Yesu Kristo akiwa the foundation, na wewe mwenyewe ukijengeka kulingana na hiyo laini ya Kristo Yesu, ndiye nakuwa wewe uwe dwelling of the Holy Spirit. Mungu anakaa ndani yako. At the end of the day you are the full temple of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndiye sababu unaona tulitolewa huko, ndiye tuje tujengeke. Na tukijengeka, huo roho atakuwa na mahali ya kukaa. Mpendwa, angalia jiwe moja lisitoke, kwa sababu likitoka roho atatokea hapo. Kwa nini litoke na umewekwa kafiro na Roho Mtakatifu na Yesu akiwa cornerstone? Foundation ni yeye, hakuna kutingisika na kitu chochote, kwa sababu he is the one. Bwana asifiwe. In the book of Isaiah 5, take us there, media people. We are talking, all this, my sermon is coming always, almost from the book of Isaiah. This is a song he's singing to his friend. I will sing for the one I love. Song about his vineyard. My loved one had a vineyard on a fertile hillside. He dug it up and cleared it of stones and planted it with the choicest vines. He built a watchtower in it and cut out wine press as well. He is preparing this shamba na haijapandwa, haijafanywa chochote, na hata unaona ametengeneza watchtower na ametengeneza mahali ya kutolea vines. And cut out vine press as well. Then he looked for a crop of good grapes, but in yield only bad fruits. Bwana asifiwe. Now, you dwellers of Jerusalem and the people of Judah, judge between me and my vineyard. What? What more could have been done for my vineyard than I have done for it? When I looked for good grapes, why did it yield only bad? Bwana asifiwe. Anajiuliza maswali. Ameifanyia kazi mingi, ameitengeneza, ametengeneza mpaka mahali atakuwa anatolea vines hapo, anatoa hiyo juice mpaka mahali ameifingira vizuri sana. Anasema nini? Now I will tell you what I am going to do my vineyard. Hallelujah. Kwa sababu sisi tumekosa kumpa mwenyewe amekosa kumpa mashauri rafiki yake. Yeye amesema kuna kile nitakaofanya. Hii shamba yangu kuna kitu nitakalolifanyia. Angalia, mimi nimelifanyia kazi yote. Mimi nikatoa mawe, iko juu ya mlima, nikatafuta mbegu nzuri niweze kupanda. Na sasa hili badala itoe mbegu nzuri ambayo inaweza nisaidia, inatoa mbegu mbaya. Now, I will tell you what I'm going to do to my vineyard. I will take away its head and it will be destroyed. I will break down its wall and it will be trampled. Itakanyangwa, itapitiwa na kila kitu. Kwa sababu gani? Ana regret. Ninaghairi kwa nini hili shamba langu nilifanyia kazi yote, matunda nikaenda nikatafuta mazuri, nikakuja ndiye nitengeneze iweze kunitolea matunda mzuri, hata angalau nipate faida. Sasa nikatieni hii kesi, mimi na shamba langu nitafanya nini? Nilifanyie nini? Lakini yeye hatangojei mashauri, anasema ya kwamba mimi nimejua vile nitakavyolifanya, nitaondoa hiyo ua yote katika hiyo shamba yote, kila mtu akipita aikanyange. Hata ukiendelea zaidi inasema nini? Ataondoa mpaka mawingu, haitanyeshea ile shamba, itakuwa ni kama imelaaniwa. Kwa sababu gani anafika pale? Kwa sababu anaona mimi nilifanyia kazi, mimi nikajitoa mwenyewe, nikafanya mambo yote mazuri, lakini badala initolee faida, mimi ninasikitika kwa sababu inatoa mbegu mbaya, inatoa matunda Nitaiachilia ikanyangwe na watu, ikose mvua, mambo maovu yatendeke, na hata watu wakiangalia watasema hili shamba liliachiliwa na mwenyewe. Bwana asifiwe. Kanisa, mahali hapo ndiyo tumefika. Na usikubali uachiliwe na mwenye kukufanyia kazi. Amekufanyia kazi, do not let Christ regret because of you. Na kwa sababu yeye amekufanyia kazi akijua ya kwamba kuna matunda utakayoyatoa. Mpendwa, ninakusihi katika jina la Yesu, usikubali akafike pale akuondolee ua, akuondolee mambo ya mvua kunyesha, ni ukanyangwe na kila kitu. Na wacha nikuambie, hakunanga kitu kibaya kama ulikuwa katika mtu fulani na umetolewa mikononi mwake na umerudishwa kwake, anakumaliza anakuambia you will regret. Hivyo ndivyo shetani anavyotungojea. Kwa hivyo nakusihi mpendwa, mchana wa leo, usikubali mwenye kututengenezea kutufanyia kazi njema namna hii aregret. Kwa sababu akiregret hataendelea kukusikilia huruma kama ile ya mwanzo. Ataendelea kukuachilia kwa mikono ya yule mwovu yoyote akipita, na atakupitia. Kama vile katika Yeremia inasema ya kwamba hata watu wakipita wanatingisa kichwa, wanasema ya kwamba huyu hafai. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba mimi nitaliondoa. Hebu enda hiyo verse ya mwisho, maana nilikuwa nataka kufika media. In that day they will roll over in it like the rolling of the sea. And if you looked at the land, there is only darkness, distress, even the sun will be darkened by the clouds. Hakuna faida. Wapendwa, tusikubali tufike hapo, kwa sababu wakati tutafika hapo tutakuwa watu ambayo tumeisha. Na kwa sababu tumefanyiwa kazi, na ndiye sababu nimekuja mchana wa leo nikukumbushe ya kwamba ulifanyiwa kazi, na hiyo kazi iangalie na ukumbuke vile umefanyiwa. Usikubali mwenye kukufanyia kazi aregret. Usikubali mwenye kukufanyia kazi akuachilie. Usikubali mwenye kukufanyia kazi akuachie mikono ambayo si yake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hivyo, kile ambacho unastahili ni utafute haki na njia zake. Na ukumbuke ya kwamba mahali ulitoka ni wapi. Ukikumbuka hivyo, unakuwa somebody who is having humility in you. Unakuwa somebody who can forgive. Unakuwa somebody who can help the needy. Unakuwa mtu ambayo ni tofauti na mambo ya dunia, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba alitukufia na akatutoa huko kwa sababu yeye sisi hatungeweza. Kama ni kuulizwa hatungeweza. Wazazi wangu wangeweza kuniokoa. Watu wetu wangeweza kunileta katika wokovu, lakini Yesu akanihurumia. Na kwa sababu alinifanyia kazi, akanisonga, akanifanya vizuri, mami nikumbali niwe mjengo mzuri wa Roho Mtakatifu. Mpendwa, hutaweza kama utakubali Roho awe ndani yako. Mpendwa, hutaweza kama Roho Mtakatifu atakuongoza. At the end of the day, lazima ujue ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka. Simama na miguu yako. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Hakututoa katika hiyo kwale halafu atuache. Alitutoa pale akiwa na mahali anatupeleka katika jina la Yesu Kristo. Na tukumbuke ya kwamba tunapewa mfano na Abrahamu. Na Abrahamu alikuwa mtu ambaye ni baba wa imani, ndiye tuweze kufikia. Bwana asifiwe. Praise and worship. Karibieni hapa mtuongoze na worship moja, tujiombee. Mimi nataka ujiombee katika jina la Yesu Kristo. Refer where you are dark. Angalia mahali ulitolewa ndiye ufike mahali umefika. Si ati nguvu ama uweza, lakini wewe ukiangalia utatafuta haki na njia zote katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze tujiombee katika jina la Yesu.
Waweza
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Imba waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yesu Imba waponya,
Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu.
Yesu Imba waponya,
Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu.
waponya, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, awezayo. Imba Yesu,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu, Imba ni muweza,
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Imba ni muweza,
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Mwingine aliye kama
Thank you, Jesus.
Oh, nenda mbele za Bwana, ambia Bwana ni asanti kwa sababu yeye ndiye
Ni muweza yote Bwana. Oh,